Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu wanafunzi wenzangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika kitabu chake, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika hapana vingine, yakhsha Allaha, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yani khashyatan kamila, alulama, wanawachuoni, hapana vingine, wao ndio wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja fadhila nyingi za wanawachuoni, fadhila nyingi za wanawachuoni na wale wanaowafundisha watu kheri na wanaowaelekeza watu katika njia ya sawasawa. Na miongoni mwa faida za sisi kufahamishwa nafasi za wanawachuoni na wanaowafundisha watu kheri, walimu na mashekhe na maustadhi, ni kuwathamini mashekhe na kuwaheshimu na kufahamu haki zao juu yetu, kwa sababu wao wanatuongoza sisi katika yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanatuongoza katika yale ambayo ni sababu ya sisi kupata saada, kupata utukufu duniani na akhera. Na walimu na mashekhe wao ni baba zetu, ni baba zetu kiroho na kiimani, kama ilivyokuwa wazazi wetu, wao ni wazazi wetu katika upande wa kiwiliwili. Baba yako aliyekuzaa anaitwa Abu Tin, baba yako anaitwa Abu Tin, yeye ni sababu ya kupatikana wewe. Na baba yako aliyekufundisha, ni baba yako kiimani, anaitwa Abu Din. Na bila ya shaka mtu aliyekuelekeza katika kheri, mtu ambaye amekuwa ni sababu ya moyo wako kupata uhai, bila shaka anatakiwa kuheshimiwa na kuthaminiwa. Kwa hiyo ayat na ahadith zilizokuja kuelezea fadhila za wanawachuoni zinatutaka sisi tuwaheshimu wanawachuoni, zinatutaka sisi tuwaheshimu mashekhe na tuwathamini. Na katika haki za mashekhe juu yetu kuwasikiliza na kuwatii muda wa kuwa hawajatuamrisha maasi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala wao amewapa ilmu, Allah amewapa busara, Allah amewapa hikma. Unaweza jambo wewe ukaliona halina kheri kwa sababu ya uoni wako mdogo na udhaifu wako wa elimu, lakini yeye akakuamrisha ulifanye kwa sababu ya upana wa elimu yake. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba mashekhe zetu wanapotuamrisha tunatakiwa sisi tuwasikilize na tuwatii muda wa kuwa jambo hilo si maasiya, muda wa kuwa jambo hilo si maasiya. Na pia katika haki za mashekhe kwetu sisi ni kuwaombea dua mashekhe zetu, kama ilivyokuwa wewe unamwombea mzazi wako unapoomba dua Unamtaja mzazi wako jina lake au unamwombea mzazi wako, basi tusisahau pia kuwaombea walimu zetu wanaotufundisha dini yetu. Tusisahau kuwaombea dua, tusisahau, tusiache. Kama unavyomwombea baba yako, unavyomwombea mama yako, usiache kumwombea dua shekhe wako, usiache kumwombea dua mwalimu wako anayekusomesha. Na pia katika haki za mashekhe kwetu sisi ni nashru ilmihim, ni kueneza ilmu zao au kueneza ilmu ya shekhe wako. Kile kidogo ulichokuwa nacho ukirudi nyumbani wafundishe, wafundishe watu wako, wafundishe ndugu zako, wafundishe wazazi wako. Hata sehemu katika Qur'an, watu wengi hawajui kusoma suratul Fatiha, na suratul Fatiha ni ruknun min arkani salah. Sala haisihi bila ya Fatiha, lakini watu hawawezi kuitamka. Mfundishe mtu dakika 3, dakika 4, dakika 5. Yote haya ni katika kuwalingania watu. Kwa hiyo katika haki zao ni sisi kueneza ilmu yao, kuhifadhi sauti zao. Mashekhe wanazungumza, basi kuzirekodi zile darsa zao, kuhifadhi vitabu vyao. Zote hizi ni katika njia za kuieneza ilmu yao na kuihudumia. Pia katika haki za mashekhe ni kustiri aibu zao na kasoro zao. Mashekhe ni wanadamu, yusibuna wa yukhtiun, sio maasumun, hawajakingwa na makosa. Kwa hiyo shekhe wako anaweza kukosea, shekhe wako anaweza kukosea. Ni jambo gani wajibu kwako wewe? Ni kustiri aibu yake na kuondoa lile kosa kwa njia iliyokuwa nzuri. Kwa njia iliyokuwa nzuri. Nipi njia iliyokuwa nzuri? Njia iliyokuwa nzuri, kuwe na muwafaqatu sawab. Muwafaqatu as-sawab, kwanza uwe na uhakika kwamba shekhe kweli amekosea. Muwafaqatu sawab, uwe kweli umeafikiana na usawa. Na jambo la pili ni husnul khitab, iwe ni kwa khitabu iliyokuwa nzuri na uslubu uliokuwa mzuri. Usimkosoe tu shekhe wako kama mnavyokosoana baina yenu, au usimuite tu shekhe wako kama nyinyi mnavyoitana baina yenu, kwamba shekhe umekosea mbele za watu na maneno mengine ambayo la yaliqu bi talibil ilm. Utumike uslubu mzuri katika kumrekebisha, katika kumwambia, katika kusema kile ambacho wewe unaona kuwa shekhe amekosea. Huenda wewe ndio umekosea, huenda wewe ndio umekosea. Kwa hiyo lazima itumike njia iliyokuwa nzuri, kutaadab pindi tunapowazungumzisha mashekhe zetu, tutumie uslubu uliokuwa mzuri. Kwa hiyo katika haki zao ni satru uyubihim wa akhtaihim, kustiri makosa yao na kuyaondoa katika njia iliyokuwa nzuri, na kuyaondoa katika njia iliyokuwa nzuri. Pia katika haki zao asabru ala jafaihim, kuvumilia ususuavu wao. Baadhi ya wakati mwalimu anakasirika, ametoka nyumbani kwake amekasirishwa na mkewe na watoto wake. Kwa hiyo yeye ni mwanadamu, anakasirika, anachukia, anafurahi, anapenda. Kwa hiyo kuvumilia, na hii ni katika asabru ala talabil ilm, katika kusubiri, subra katika kutafuta ilmu. Mtu ukisubiri, Allah subhanahu wa ta'ala anakuinua na Allah hutia baraka katika ilmu yako. Kwa hiyo nasaha zangu ni al-adabu ma'a al-ashyakh au ma'a ash-shuyukh, kuwaheshimu mashekhe zetu na kuwathamini. Kila siku tunasoma katika Qur'ani fadhila za wanawachuoni, fadhila za walimu. Tusiishie katika kuzisoma tu. Tumezisoma, tumezielewa, basi tuwathamini na tuwaheshimu Wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha. Kwa hakika wao wana nafasi kubwa kwetu sisi. Shekhe wako, mwalimu wako ni baba yako, ni baba yako kiroho na baba yako kiimani. Kwa hiyo jitahidi tuwasikilize mashekhe, tuwatii muda wa kuwa hawajatuamrisha maasi, tuwaheshimuni. Ikiwa wewe humthamini mwalimu wako, humheshimu mwalimu wako, basi wewe bado hujafahamu fadhila za wanawachuoni, yani hujui nafasi ya shekhe wako. Na talib ambaye hajui nafasi ya shekhe wake ni mtu haqir, yani duni, khasis, lam yantafi biilmihi, bado hajanufaika na ilmu yake. Mtu aliyenufaika na ilmu anajua fadhila za shekhe wake. Mtu aliyenufaika na ilmu anawaheshimu mashekhe zake, anawasikiliza. Na kwa sababu hiyo maulama wanasema wala ya'rifu al-fadla lidhawi al-fadli illa dhawuhu, hawajui alfadla, yani hawajui thamani na ubora, li ahli alfadli, thamani ya wale wenye ubora, isipokuwa dhawul fadl. Kwa hiyo ukiwa ni katika wenye thamani na wale walionufaika na ilmu, utafahamu nafasi ya mwalimu wako na shekhe wako na utamuheshimu. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuyafanyia kazi tunayoyasoma, na Allah atuwafikishe kuyafanyia kazi yale anayoyapenda na kuyaridhia, na Allah awahifadhi mashekhe zetu na awahurumie kama wao walivyotuongoza na kutulea tulipokuwa tupo katika giza la ujinga.